Mchana huu wa leo tunasujudu mbele zako. Sema nasi tukusikie. Timiza kusudi lako katika kusanyiko hili, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Fungua Biblia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 mstari wa 23. Nitakuwa na maandiko mawili ya utangulizi kabla sijaongea kile ambacho nataka niseme. Alafu utanisomea Joshua mlango wa 10 mstari wa 10 hadi 11.
Biblia inasema, basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi. Lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao.
Asante. Joshua mlango wa 10 mstari wa 10 hadi 11.
Biblia inasema, Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni, akawafukuza waikimbilie hiyo njia ya kukwelea kwenda Beth-horoni, na kuwapiga hata kufikilia Azeka, tena hata kufikilia Makeda. Kisha ikawa hapo walipokuwa wakimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth-horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikilia Azeka, nao wakafa. Hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na wana wa Israeli kwa upanga.
Asubuhi ya leo nataka nikuletee ujumbe unaosema elewa moyo wa Mungu anapojitambulisha katika hali yako. Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi sana Mungu haeleweki kwa maadui zetu, na kosa kubwa ni pale ambapo sisi tunashindwa kumwelewa wale ambao anatupigania. Mungu mara nyingi njia zake hazieleweki kwa maadui zetu za kuokoa, lakini itakuwa mbaya zaidi kama sisi tunaookolewa hatuelewi njia zake. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikuletee kweli kuu ya jinsi ambavyo Mungu anajitambulisha katika hali zetu, iwe katika wakati wa ushindi mkuu au wakati tunapitia vipindi vigumu vya vita. Hebu tuangalie safari ya wana wa Israeli katika ushindi wa kuiteka Kanaani. Tunapata ufunuo wenye nguvu wa uwepo wa Mungu katika kila eneo ya maisha yao. Japo kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 20 mstari wa 23, maadui walimtafsiri Mungu vibaya. Angalia mfalme wa Washami alivyoambiwa. Anaambiwa hivi: maadui wa Israeli walishindwa kumwelewa Mungu. Wanawaambia watumwa wake. Basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima. Wakafikiri Mungu wa Israeli anakaa kwenye milima tu. Ndio sababu ya kutushinda sisi. Yaani hiyo ndio maana walitushinda sisi. Lakini tupigane nao katika nchi tambarare, hakika tutawashinda wao. Walikosea. Wakasema tukiwashukia kwenye nchi tambarare tutawashinda. Hawa maadui waliamini vibaya moyo wa Mungu, hawakumwelewa. Alikuwa ni Mungu wa milima tu, wala hayupo bondeni. Lakini Bwana kwa hekima yake ya kiungu alithibitisha kuwa yeye yuko huru katika maeneo yoyote. Mungu yuko huru kupigana katika maeneo yoyote. Tunaona pale sasa kwenye kitabu cha Joshua wakati vita vimeanza sasa. Joshua 10 mstari wa 11. Bwana naye akawatapanya mbele ya Israeli, naye Israeli akawaua uuaji ulio mkuu hapo Gibeoni. Uuaji huu unafanyika kwenye mteremko, eneo linaitwa Ber Horoni, mahali pa mteremko, na ni uuaji wa kimiujiza. Mstari wa 21 unatuambia muujiza wa Mungu. Moyo wa Mungu kwa Israeli si moyo wa kuwaokoa Waisraeli wanapokuwa mlimani tu, hata wakiwa kwenye nchi tambarare anawaokoa. Mstari wa 11 kitabu cha Joshua mlango wa 10. Kisha ikawa hapo kimbia mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kutelemkia Beth Horoni, ndipo Bwana akawatupia mawe makubwa. Bwana akawatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao hata kufikia Azeka, nao wakafa. Na hao waliokufa kwa kuuawa na hayo mawe ya barafu walikuwa ni wengi kuliko hao waliouawa na Waisraeli kwa upanga. Wapendwa, nisikilizeni asubuhi ya leo. Mungu wetu ametuweka kwenye moyo wake. Haijalishi tunapitia vita kwenye eneo lipi, yeye ni Mungu aliye huru. Atakuokoa kwa maadui wanaokujia milimani, atakuwa nawe kwa maadui wanaokuja kwa nchi tambarare. Adui huwa na tabia ya kubadilisha mbinu za vita wakati anapambana nasi, lakini tuutambue moyo wa Mungu ambaye anajifunua nasi, anajifunua kwetu wakati wa vita hivyo. Nawaalika tuutambue moyo wa Mungu. Hawa maadui wakasema kule mlimani wanatushinda kwa sababu Mungu wao ni wa milima tu. Hawakujua kwamba yeye Bwana pia kwenye tambarare yupo. Hawakujua kwamba kwenye tambarare anaua uuaji mkuu kuliko uuaji wa mlimani. Mlimani walishika mapanga ili kupigana vita kwa sababu maadui wanaonekana. Bondeni Bwana anashusha mawe mwenyewe. Bondeni mawe anashuka mbinguni ya barafu. Anawaua maadui uuaji mkuu kuliko uuaji wa mikono yao wana wa Israeli. Nataka kusema nini? Moyo wa Mungu ni mpana. Moyo wa Mungu ni mpana sana. Akishamweka mtu wake ndani ya moyo wake, haijalishi huyo mtu anatishwa kivipi, yeye atatokea akiokoa kwa njia isiyoeleweka kwa maadui zake. Haujanielewa? Ilikuwa rahisi kuwafuata maadui walioko mlimani, wabondeni haikuwa rahisi. Maana yangu ni nini? Wakati mwingine tunapitia vita vikubwa, vita vya kukata tamaa, vita vya bondeni, vita vya kushuka mioyo, kana kwamba tuko kwenye mashimo, kana kwamba hatuonekani, kana kwamba kuna giza. Mradi uko kwenye moyo wa Mungu, uelewe utambulisho wake wakati uwapo kwenye bonde, maana huko nako anaweza kuleta mvua ya mawe ya barafu ikimponda adui yako bila yeye kuelewa. Haleluya, haleluya. Nazungumza habari ya wale wanaomtafuta Mungu. Watafutaji wa Mungu, ujumbe huu unawahusu. Wewe ambaye si mtafutaji, inawezekana ukapita pembeni, lakini hebu fuatana nami. Nataka nikuletee utambulisho wa Mungu kwa watu wake katika hali tofauti tofauti. Yes. Yes. Sema moto. Moto. Kwa jina la Yesu. Moto uwe kwako. Moto uwe kwako. Moto uwe kwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Moto. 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 Yes. Yes. Yes.